Yes, bwana, ni kutokea maeneo ya Giraffe Hoteli, moja kati ya sehemu ambayo maalumu kabisa usiku huu. Ni usiku adhimu wa ndugu yetu mzee wa misumari anaitwa Alidadi. Miongoni mwa watu ambao wamehudhuria kwenye birthday hiyo ni pamoja na brazangu hapa Bonge, mmoja kati ya watu ambao wameshafanya makubwa kunako tamthilia ya Mission Impossible na zingine nyingi. Tunazungumza naye tuambie vile ambavyo umejipanga kuelekea kwenye siku huu. Bonge, inakuwaje?
Poa.
Mambo yanaenda?
Kama kawaida. Yeah.
Hivi ukisikia mwanaume anamwambia mwanaume mwenzake happy birthday, unahisi ni sahihi?
Kwa sisi kwetu ni sahihi, ila kwa maadili ya Kiislamu ya Kitanzania si sahihi, kwa sababu ni neno la kigeni ambalo linaleta tafsiri tofauti.
Hivi jambo la ndoa liliishia wapi? Nakumbuka mara mwisho tunazungumza liniambia kuna mikakati ya ndoa, unaelekea kuoa ndugu yangu. Mipango imekuwaje?
Namshukuru Mungu, mipango ipo good vile vile. Suni tu nitaambia taratibu zinaendaje na nitawapigia simu.
Kila kitu kipo sawa?
Yeah, namshukuru.
Barua?
Kila kitu kipo fresh. Kikubwa ni kupeleka tu jambo liende.
Shemeji leo amekuja naye?
Yeah.
Atakuwepo hapa?
Yupo. Mimi tena.
Wanangu wa moto.
Yaani sitaki mbambamba, ngasema leo tulia nimchukue aje. Unajua, ila sitaki kumuonyesha.
Nimejaribu kuzulia birthday kama tatu hivi kwenye kampuni yenu ya CHADO Film. Nimezulia birthday ya Ngwengwe, birthday ya CHADO na hii sasa ni birthday ya Alidadi. Mmekuwa ni watu ambao mnajitoa sana kwenye birthday za wasanii wenzenu. Unahisi ni vipi ambavyo nyinyi ambavyo mnavyo wasanii wengine hawana hasa?
Cha kwanza tuseme ni upendo, amani na jinsi mnavyoishi, kwa sababu mtu jinsi atakavyokupokea na ndivyo utakavyoenda naye hivyo hivyo. Si unajua, akikupokea kidharau utaenda naye kidharau, akikupokea vizuri utaenda naye vizuri. Kwa hiyo hii ni moja ya upendo, amani, kwa sababu kama kaka yetu Alidadi leo ni siku yake. Unajua, kwa hiyo ni jambo kwanza sio mtu wa kulinga. Haringi, hajigambi, hajioni. Unajua? Kwa hiyo yani kwanza na watu na marafiki. Alafu ukiangalia kwanza licha hivyo ni mtu mmoja ambaye ni mchangamfu, ana upendo. Akiwa nacho anakupa, akiwa hana anakuambia ukweli. Kwanza ni mtu wa kunyosha straight mambo yake. Yaani hapindishi pindishi.
Tabia gani nzuri ama kitu gani kizuri ambacho Alidadi anacho watu hawakijui?
Kwa mimi kwangu sijajua sana kwa sababu sijakaa naye kivile. Ila walokaa nao wanajua. Ila kwangu mimi yani jinsi ya kuishi naye ndo ninavyoona bado.
Sawa, kwa muda mfupi ambao wewe umeishi na Alidadi, kuna tabia gani fulani, tabia gani ambayo alishawahi kukuonyesha ukahisi ni mbaya? Kupitia wewe anaweza akaitazama akaona Bonge kazungumza, hiki natakiwa nibadilishe.
Nipende kusema namshukuru Mwenyezi Mungu tangia nianze kumfahamu kakangu Alidadi, kusema kweli tangia nafika hajawahi kunionyesha tabia yoyote iliyokuwa mbaya kwangu mimi. Kikubwa nikiwa na shida namfuata, namwambia kaka Dadi, bwana mimi nina shida kitu fulani. Kaka nisaidie kitu fulani. Anacho ndani ya uwezo wake atanisaidia. Ana ataniambia mdogo wangu subiri ndani ya dakika 10 15 nitakusaidia. Ila kwa tabia mbaya kusema kweli mpaka dakika hii hapana hajanionyesha.
Neno gani zuri ungetamani umwambie kwa siku leo, kwa leo siku yake ya kuzaliwa?
Mimi sina neno zuri lolote la kumwambia, ila zaidi tu ninachomtakia ni uhai na uzima. Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda na kumsaidia katika majambo yake mengi mazuri, mabaya, yawe machafu yawe mema, lakini Mwenyezi Mungu azidi kumpa baraka, azidi kumpa pumzi, aendelee kufanya kazi zake vizuri, aendelee kupendana na wenzake hivi hivi kama leo alivyoalika ndugu zake na alivyoitikia kwa wingi kama hivi kwa ajili ya upendo na jinsi anavyoishi. Ya, namtakia tu happy birthday na namtakia heri nzuri ya kuzaliwa.
Nilikutana na comment moja watu wanauliza hivi Bonge anakunywa pombe?
Mimi kusema kweli pombe hapana, sinywi. Pombe sinywi. Ya.
Na hujawahi kujaribu kuonja labda?
Mimi ni Muislamu, alafu kile ni kilevi, alafu katika dini yetu ile ni najis. Pombe ni najis ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameikataza.
Anambia yani usijaribu wala usisubutu kuitia mdomoni mwako kama wewe ni mtoto wa Kiislamu na unatambua dini. Kwa sababu ile ikisha kuingia imekuingia na unakuwa unajitenganisha kabisa na mambo mema ya Mwenyezi Mungu. Yeah.
BONGE kilevi chake ni nini?
Amini soda na kudonoa donoa, yani napenda yani kudonoa donoa, kula sipendi. Yani kudonoa donoa vile vitu vidogo vidogo mimi kwangu la.
Sasa kwani upendi kula mwanangu?
Yani sijui nisemeje ndugu yangu, lakini kwenye kula sio sana. Yani hata nikikwambia nina njaa, yani wewe nipe buku 2000 nitakula ninachokijua mimi, lakini ukinunulia chakula nitakula, lakini kidogo sana. Yeah.
Sawa, by the way niwapongeze kazi yenu, mmekuwa mnafanya vizuri sana. Mara mwisho nazungumza na ninyi, YouTube channel yenu ilikuwa na subscribers kama sikosei kama 90 hivi. Lakini mpaka muda huu nazungumza na wewe ina wafuatiliaji zaidi ya 230,000. Niwapongeze. Unahisi ilikuwa ni ngumu ama rahisi kiasi gani kufikia pale ambapo umefikia sasa?
Cha kwanza ni ngumu kwa sababu kazi kama kazi mpaka shabiki anaifuatilia au unamweka chini anaiona, ujue umefanya kitu kimoja kizito sana. Kwa sababu katika sasa hivi game linaloendelea wasanii ni wengi sana. Alafu wengi sana wamebase kwenye YouTube. Unajua? Kwa hiyo kwanza kuna ushindani. Pili kuna majivuno na majigambo, alafu pia kuna ugomvi, uchochezi. Kwamba media hii inamgombanisha na huyu, mradi tu waonekane yani wachokozi, yani wanatafutana. Lakini kikubwa ukiwa unajua lengo lako ni nini haswa, kwamba kazi yangu mimi nataka iwe hivi, lengo langu mimi nataka liwe hivi, basi utaenda. Ni kama unavyomuona Brother CHADO katika mapambano yake anavyozidi kupambana, anamuomba Mwenyezi Mungu katika kazi zake. Mashallah, hizo hapo zinaenda. Na sisi wasanii wake tunazidi kupambana kwa juhudi na kumuombea zaidi azidi kupambana, imradi lengo lake alitimize.
Hivi wenyewe huwa mnajua kama movie yenu mtaani inatisha sana?
Yeah.
Huwa mnapokea hizo comment?
Tunapokea nyingi sana. Alafu chengine, yani tukiwaga mitaani kwamba tunapongezwa kwanza, tunapongezwa, tunafanya vizuri, tunamshukuru Mungu. Lakini licha kufanya vizuri tu, kwa sababu tunafanya vizuri kupitia yeye director. Unajua? Yeah, tunafanya vizuri kupitia yeye director, na sisi pia anazidi kutujenga na kutuhusia pia kwamba ukiona hapa unaharibu basi jaribu kukaa hivi, ukiona hapa uelewi jaribu kukaa hivi. Kwa hiyo anazidi kututengeneza katika kila hali, mradi wasanii wake tusije kuharibu hali moja kwenda hali nyingine.
2025 mna nini ambavyo mmeandalia mashabiki zenu wa Mission Impossible?
Siwezi kusema kwa sababu ya Mungu mengi. Unajua tunaweza tukasema tumeandaa chuma kizuri kipya, lakini hapana, kwa sababu ya Mungu mengi. Kikubwa tu ni kumuomba Mungu mashabiki zetu watuvumilie, tutachokitoa wakipokee. Ya, ila kazi zipo na zitaendelea kuwepo.
Hivi wewe na Cheusi nani ni mbea?
Wote niwaambia, wote niwaambia.
Mwanaume kwa mbea inakuwaje?
Ni sifa kwa sisi jamii yetu, ni sifa. Yaani kwa Tanzania ni sifa, ila sio yani sasa usizidi. Kwa sababu wanaume tunakuwa ma gentleman alafu tuna makolomelo, unajua. Ila sasa haifai mtoto wa kiume kama wa kiume unajielewa, unajitambua. Una ndevu Alshabab, umekamilika. Unasikia maneno ya kike unapeleka kwa wanaume, au unatoa neno huku unapeleka huku, inakuwa haipendezi, unakuwa unaonekana ni kama sio riziki.
Hapo unamsema nani hapo?
Wote sisi wawili, mimi na Cheusi.
Mbona kama umemsema mtu mwenye ndevu, wewe ndevu hauna, hapo utakuwa unamsema nani sasa?
Cheusi
Kwa unamchalazia mwenzako.
yaani sio kama mjazia mwenyewe nikiwa mmoja wapo, kwa sababu nadhani wewe mwenyewe unaona kazi. Ya. Kwa ile tunafundisha jamii, sio kwamba sisi ndio ambao, hapana. Bali ambao wanaume au tuseme ambao wale walo kidogo ambao wana mambo hayo waache, kwa sababu inakuwa sio sifa nzuri. Kimaadili ya Kitanzania inakuwa sio sifa nzuri. Unajaribia na unaharibia wanaume wenzio pia. Yeah.
Unafurahia penzi la Jojo na mzee wa misumari Alidadi?
Yeah, nafurahia.
Kwa nini unafurahia?
Kwa sababu Alidadi katengeneza kitu ambayo engo ya kumzuia Jojo kuja kwa nani? Kwa mzee baba Kitengo. Ya, kwa sababu Kitengo na wakati mgumu sana. Unajua huwezi ukacheza pati mbili kwa wakati mmoja, hapana, ni uongo. Kwa hiyo nimependa kwanza alivyoingia, alivyomsabai na yani kampotezea kimaboya, yani kwanza kampa gap chance huyu mradi penzi lake lirudi kwa nani? Kwa NAJMA.
Kwani wewe ukuwahi kumtamani Jojo?
Kwa hiyo Kusema kweli sijawahi kumtamani. Mimi sijawahi kumtamani kwa sababu yani
Ile kwenda kwenda pale mnaenda kila siku wewe na Cheusi, au hujawahi hata siku moja kutamani labda awe mpenzi wako?
Chelsea alinipanga, aliniambia kwamba mimi hapa nishakaa. Kwa hiyo mwanangu akinipanga akishaniambia, kwa hiyo na mimi nakuwa na cool down, napoa. Yeah.
Ila kuumia kwa mzee baba wewe unafurahia vile ambavyo CHADO anaumia?
Siwezi kufurahia kwa sababu mimi mwenyewe napitia maumivu pia, kwa sababu nilianza kumpenda NAJMA kabla ya kujua kwamba ni mpenzi wake ni nani. Unajua, kwa yale maumivu najua anayopitia, ila na imani au napenda zile changamoto anazopitia, kwa sababu iwe ni funzo kwa wanaume wengine, kwa sababu sio kila chizi ni chizi. Yeah.
Kuna siku mzee baba bwana NAJMA alibakwa sijui mzee baba mchozi ulimtoka. Uliona ile watu walisema bwana inakuwaje CHADO analia na mwaga mchozi. Utemi wote ule mtaani.
Ni moja ya changamoto, ndio hilo hilo tunasemaga kwamba ukipanga hili Mwenyezi Mungu anapanga lake. Kwa hiyo tulivyodhania sivyo ilivyokuwa. Yeah.
Sawa, waambie kitu basi mashabiki ambao labda bado hawajaiona Mission Impossible.
Kikubwa tunachoomba wasichoke, waendelee kutufuatilia kazi zetu za Mission Impossible, wasisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare pale kwenye CHADO Master, kengele pale bonyeza ngeng, au sio? Mwamba atakuona, atakushare pia, kwa sababu hii ni kazi kama kazi zingine na bomba bado kama bomba. Kikubwa tu tunawapenda sana mashabiki zetu, tunawaambia asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia katika kazi zetu zote kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia, na bado tutaendelea kuwaletea vyuma ndani ya vyuma. Asanteni sana,
Mashabiki zako?
nawapenda sana.
Watu wanalalamika Instagram hawakuoni, shida nini?
Kusema kweli sasa hivi nimebanwa sana, kusema kweli nimebanwa sana. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu nikimaliza kwanza harakati hizi nitarudi, wataniona soon. Yeah.
Bwana, ni mazungumzo na mwanangu hapa BONGE, miongoni mwa wasanii ambao wameshiriki vyema kabisa kunako tamthilia ya Mission Impossible, moja kati ya tamthilia ambazo zinafanya poa sana kunako YouTube channel ya CHADO Master Film. Kama bado hujaitazama, nenda kaitafute kule mjini YouTube, nenda ka like, ka comment, ka subscribe, maunyama yote utakwenda kuyapata humo. Lakini nikwambie kwa mazungumzo yote ambayo mwanangu BONGE ameyazungumza hapa, hebu tuambie kwenye comment kipi ambacho kimekufurahisha. Kama kuna kitu ambacho kimekukwaza pia tuambie, bwana BONGE sehemu fulani sijapenda. Usisahau kutuambia vile ambavyo BONGE anashiriki kwenye tamthilia, sehemu gani ambayo amekufurahisha zaidi. Pia kama kuna sehemu ambayo huwa anakukwazaga, sema kwenye comment hapo, jiachie. Mimi nikwambie tu, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kwenye YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe. Thanks for watching.